Number size. Make I chop you like rice. Spin and roll you like dice. Oh, baby boo, wakukusiti pato simuoni, labda liye juu atochukua tuzikwe shimoni.
Mambo ya Bongo Flava ni yako hivi, yako hot, yanawaka moto bwana, ya moto hatari. Jana tulipokea kionjo cha ngoma mpya ya King Kiba, mfalme wa Bongo Flava huyu. Ngoma yake inaitwa Mahaba. Imeleta maneno mengi mtandaoni, sijui makeup, sijui nini, lakini kionjo sikilifika. Si mnakisubiri na nyie? Sasa leo manager wa Diamond Platnumz Salam Mendes, Don Mendes, Sallam SK, na yeye ameposti kipande au niseme kionjo cha ngoma mpya ya Diamond Platnumz. Itatoka lini? I don't know, lakini ameposti wapi? Karibu sana. Hii ndo E-Trending ya Rick Media. Chochote kinacho trend lazima tukupatie. You deserve it. So we will give it to you. Kupitia ukurasa wake nani Sallam SK huyu ameshare kionjo cha wimbo huo mpya wa Diamond Platnumz ambao unaweza kutoka muda wote kuanzia sasa hivi. Amepost kupitia ukurasa wake wa I mean, amepost kupitia Snapchat yake. Sallam SK bana kaposti pale kwamba anytime, hajaandika chochote, lakini hii ni ngoma hatujawahi kuisikia. Na Diamond alishatuambia huu mwaka 2023 ni mwaka wake wa back to back, yani ni mwaka wake wa muziki. Ataachia ngoma. Mpaka ninavyoongea kashaachia ngoma tatu. Alianza na Yatapita, akatuachia Zuena, akatuachia My Baby. Zuena na My Baby ni double release ambazo aliziachia kwa usiku mmoja. Ilikuwa ni usiku siku ile alianza kuzi upload Spotify, then asubuhi ikatoka video ya Zuena, and asubuhi hiyo hiyo baadaye baadaye tukaona ame-upload audio ya My Baby. So he's kind of serious on this way. Yani yuko serious. So baada ya kupokea kionjo cha ALIKIBA tayari tushapewa na kionjo cha Diamond Platnumz. Yani mambo hayapoi hayaboi, yani kama zege. Zege halilali ndugu yangu, zege unalilaza wewe, kesho utakuta umeingia hasara. Litakauka, utaweza tena kulitumia hilo zege? Uwezi. Supu inanywewa ikiwa ya moto. Ha! Mambo ya Bongo Flava. Huku Diamond Platnumz, huku mfalme. Mfalme hajasema anaachia lini hilo goma lake. Vile vile Diamond Platnumz hajasema anaachia lini hilo goma lake. Wala meneja wake ambaye ameshare hajasema kwamba mtu huyu mtarajieni kupokea ngoma nyingine kutoka kwake siku fulani, hajasema. Sasa ndo tunaendelea jamani, itakuwaje? Huku Harmonize kaachia single, huku mara sijui ana nini ngoma ya Yanga, huku tena sijui Diamond, huku tena ALIKIBA. Yani basi hakuna kutulia kwenye Bongo Flava. Yani sisi ndo tunataka hivyo. Puku, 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 ili hapa, puku, puku, ili hapa. Oh, sasa sisi wewe unafikiri utatupa nini wewe ambacho kitaturidhisha mioyo yetu? Muziki. Si tunapenda muziki. Tupe muziki, tupe muziki baba. Anyways, kaa karibu sana na account za ALIKIBA, lakini pia kaa karibu sana na account za Diamond Platnumz kwa sababu wote washatangaza hatari. Anytime kinanuka. Anytime kinanuka kutoka Usafini, anytime kinanuka kutoka kwa King kule kunaitwa Kings, si ndio? Ufalmeni, kutoka Usafini, kutoka ufalmeni. Anytime kinanuka. No, mimi napenda mambo ya muziki. Hey, niambie, wewe unaona sawa? Unaona sawa tukipewa back to back kama mimi ninavyoona sawa, au wewe una opinions tofauti na za kwangu? Mimi naona acha game lichangamke. Mlikuwa mnatoa kwa kudelay delay, mmeamua kurudi kazini, si yetu hawapokea masikio yetu hayo. Haya, chukueni miape mnachotaka. Drop your comment hapo niambie unahisi ni sawa game kuchangamka hivi huku Diamond Platnumz, huku ALIKIBA, huku Harmonize, huku na au wapeane nafasi? Nyie wazee wa kusema tupishane tuuze kidogo, wapeane nafasi au iko sawa? Niambie hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and just like that I'm done, and bye bye for now. Bye.